Tabu iko pale pale, kwa maneno rahisi ndivyo ambavyo naweza kusema hivyo, baada ya kuenea kwa taarifa za mkataba wa Stephane Aziz Ki kutamatika na watu wakajua labda naondoka, maana alihusishwa na vilabu vingi kweli kweli. Na sisi Data Sports pia tuliripoti taarifa kutoka Afrika Kusini, Kaizer Chiefs kumhitaji, lakini taarifa za ndani kweli kweli ambazo na mimi nilizipata nusu tu ya kwamba ameshaongeza mkataba wenye masharti mazito kweli kweli ndani ya klabu hiyo ya Yanga. David Pasco ni mzee wa FRIJI BOVU, atakwenda kutuambia kinaga ubaga juu ya taarifa hizo za Stephane Aziz Ki kusalia. Atasalia kwa muda gani na masharti yapi ambayo yanayatambua ya Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba katika kikosi hicho cha wananchi. Taarifa hii inaonyesha kwamba ni furaha kwa wananchi, lakini pia tabu bado iko pale pale. David Pasco, uko vizuri?
Bana, niko vizuri, tabu iko pale pale.
Ndio, tabu. Stephane Aziz Ki bwana, inaripotiwa kwamba amekubaliana na klabu yake kuendelea kusalia ndani ya timu ya Yanga. Utuambie ni kwa namna gani ambapo wamekubaliana na taarifa zako zimenyaka, mkataba huo utakuwa na ukomo lini?
Bana, ni taarifa ambazo zinatufikia. Kumbuka anamaliza mwezi Julai. Sawa sawa, mkataba wake unamalizika.
Ndio.
Na tayari sasa hivi ni ruksa kufanya mazungumzo na klabu yoyote kwa sababu it's almost done, wala wazungu wanasema, kwa sababu mkataba umeshafika ukomo ambapo klabu yoyote inaweza ikamalizana naye na akaondoka kama free agent.
Yeah. Ndio.
Hicho ndicho ambacho Young Africans walikuwa wanaumiza kichwa kweli kweli kwamba itakuwaje mchezaji anaondoka na anaenda kuchukua mzigo mrefu hivi hatupati chochote. Bana, ni kweli alikuwa anahitajika na vilabu vingi sana kama Orlando Pirates walikuwa wanatoa euro 250,000, Mamelodi Sundowns, kuna vilabu vingine Waarabuni huko vilikuwa vinamhitaji, Pyramid walikuwa wanatajwa. Lakini Yanga wameshinda hilo bato. Jana majira ya asubuhi nilipenyezewa taarifa kwamba Stephane Aziz Ki wamefikia pazuri na amesaini kandarasi ya miaka 2.
Yeah. Okay.
Young Africans viongozi wameitana bana, huyu jamaa asiondoke kwa sababu mzigo ambao analetewa mezani ni mrefu.
Mkubwa ya.
Watu ikabidi washikane mashati bana, unaweka ngapi, unaweka ngapi? Tajiri GSM akasema haiwezekani, hawezi kuondoka. Wamekaa mezani, wamempa mzigo na wamempa kila kitu ambacho anakihitaji kwenye matakwa ya mkataba wake.
Okay.
Sasa Aziz Ki atasalia pale kwenye klabu Young Africans msimu 2025, kwa maana ataenda hadi 2027. Sawa sawa, kwa hiyo bado yuko sana pale Young Africans.
Okay.
Cha kwanza Aziz Ki alichowaomba viongozi wa Yanga kabla hajasaini ule mkataba ni kwamba ahakikishiwe kwanza Yanga wanamsajili striker wa maana sana ambaye watakuwa wanapata magoli na wanatimiza malengo yao, kwa sababu yeye anasema hawezi kucheza kwenye klabu ambayo mara nyingi huwa wachezaji wanapewa malengo alafu yale malengo hayatimii.
Sajili strike.
Malengo ya ligi kuu kwake sio malengo, lakini yeye malengo yake ni kuchukua taji la Afrika, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, kuvaa zile medals. Hicho ndicho ambacho anakitaka Stephane Aziz Ki, hata kwenye interview yake alisema. So wakati watu wengine wanawaza kuhusiana na domestic league, Mwamba anawaza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Mwamba anawaza kuipeleka Yanga kwenye level ambayo ya kuzungumzwa zaidi duniani.
Yeah. Yes.
So ameambiwa kwamba hilo wala usiwe na shaka kuhusiana na striker ambaye unahitaji awepo. Akasema anahitaji striker ambaye ni bora, ambaye ni clinical finisher, ambaye nikimpa pasi anafunga, ili tuweze kusogea pamoja na klabu. Sasa Yanga wakapenyeza hapo hapo kwamba striker ambaye tayari jina lake liko mezani ni Prince Dube. Kama nimekupa friji bovu lingine hapa hapa, ushauri yako.
Mpumelelo Dube. Au gonga tu kwa sababu tulishaligonga mimi na wewe na wamelitazama vizuri kweli kweli, lina mwezi na watazamaji 70,000 sasa.
Linaenda na watu wana comment wanafurahia.
Wametazama na watazamaji 70,000. Kwa hiyo haina shida. Wape tu hiyo.
Sasa ameambiwa miongoni mwa majina ambayo yako mezani ni pamoja na Prince Dube, lakini kuna striker lingine jini wewe mwingine.
Ndio. Usimtaje, usimtaje. Lile ni friji ambalo watu hawajalipata. Tutakuja kulizungumza tena hapa. Sasa hivi baada ya kumaliza hii tunagonga ya huyo.
Nashukuru Mungu silalamiki. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna jini lingine linakuja, siwezi kumtaja jina, siwezi kutaja taifa analotoka, lakini Yanga ameshamalizana naye.
Okay. Ndio.
Ni swala la muda tu kuja kumtambulisha pale. Wamevunja benki kweli kweli kwa ajili ya striker huyo.
Ndio.
Lakini Dube tayari wamemalizana naye, kinachosubiriwa ni swala la muda tu. Azam walikuwa wanachelewesha tu mahakama. Ni kama vile wewe bwana unajua kesi yako bwana ni kweli umenyonga, lakini ulikuwa unajitetea kwa sababu unajua kesi ya kunyonga bana, wewe utakaa ndani maisha.
Okay.
Au labda umebaka. Kesi ya kubaka unajua ni miaka 30 bwana.
Imeisha.
Sasa kama wewe bwana Sisco sasa hivi unakaribia ngapi?
Lazima uchezee.
35 sio? Jumlisha 30 miaka 65.
Una 60 uko ndani.
Ina maana tayari wewe mashkulan bye bye.
Shughuli imekwisha. Ndio.
Kwa Kwa hiyo sasa ndio hivyo, Azam alikuwa wanachelewesha mahakama, lakini mkataba ule unaruhusu kulipwa kidogo kidogo hadi kumaliza ile hela ambayo Azam wanataka.
Okay.
Prince Dube tayari ni mali ya Yanga na nilishakwambia yuko pale Avic.
Avic Town.
Yes, na amewekewa walinzi.
Na
Yaani wale walinzi aliowekewa, wale walinzi wa Yanga Afrika wale.
taarifa bwana, mbali na kuwekewa ulinzi, inasemekana eti zinasemekana, mimi sina hakika kwa sababu ya mambo wenyewe hawaja confirm, unaelewa vizuri, analala chumba kimoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Huwezi kuwa na hakika. Wewe huwezi kuwa na hakika. Sio kitanda kimoja, chumba kimoja.
Chumba kimoja. Wewe pale wapo kama nani, kama hostel.
Maana wale wa vitanda viko vingi.
Unaweza kukuta chumba kimoja kina vitanda vitatu labda.
Ya kitanda wako na Max pia. Na hizo mimi pia nilizipata.
Ana enjoy.
Kwani unajua yuko na Max? Kama hujui pale Avic Town mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu. Ukimwacha Mudathiri haya basi ni Max Nzengeli pia.
Mpia Nzengeli, okay.
Yule ndo top. Namba moja, mchezaji ambaye anaongoza kuwa na discipline ni Max Nzengeli pia. Amekuwa ni mtu wa kusoma Bible, amekuwa ni mtu wa kushauri wachezaji wenzie.
Baba Paroko.
Na mara nyingi pia anajua mapito anayopitia, lakini yeye ana encourage wenzake kwamba tutaenda. Sasa amepewa mtu gani mtulivu? Ni Max, na Max ni mtulivu sana. Kumjenga mtu kisaikolojia ndo kazi yake. Yule jamaa alishakuwa MVP ya ligi ya Kongo akiwa Maniema, alishafanya vizuri sana consistently. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mchezaji yote na akawashauri. So yuko pale na Yanga tayari shamaliza. Kinachosubiriwa tu dirisha lile dirisha sasa linafungulia nge, wanamtangaza pale.
Ndio.
Kwa sababu Yanga, nikupe kitu ambacho hutaki kujua. Kwa nini Aziz Ki amekubali kubaki? Kwanza project ya Young Africans anaona inafanikiwa.
Yeah.
Unajua hicho siku ya kwanza kabisa Engineer Hersi Said anaenda kuzungumza na mama yake mzazi Stephane Aziz Ki pale Ivory Coast pale. Sawa. Cha kwanza alichomwambia mama yake kwamba sisi tuna project yetu tumeianzisha ambayo tunaamini ni project ambayo itakuwa kwa kasi sana na tunaamini tutaenda mbali kama tukimpata kijana. Lakini kijana akapewa pia mipango kwamba project yetu ni 1 2 3 4 5.
Yes.
Azizi akakubali, akavutiwa na ile project. Baadaye Azizi akasema niwekeni mzigo kiasi fulani. Mzigo ukawekwa. Mamba anasajiliwa kwa mzigo mrefu zaidi, karibia milioni 700, sio saa 9 za usiku. Sasa Azizi amefika pale, project haijamdanganya. Yani project haijamsaliti.
Yeah, fika pale tu mpaka finali.
Hao shwe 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 mpaka finali Confederation. Sasa akaona hawa watu wako serious hawa. Akamwaga jasho lake kweli kweli. Msimu huu anaenda hatua makundi, anaenda robo finali ligi ya mabingwa, kitu ambacho hakikuwepo huko nyuma. Sasa project inafanikiwa. Kwa hiyo mchezaji yeye mwenyewe hata kwenye interview yake aliyoulizwa mara baada ya mechi kumalizika kule kwa Madiba, akasema mimi kwa sasa bado ni mchezaji wa Yanga, sina mpango wa kuondoka Young Africans kwa sababu tuna mipango mingi na tuna malengo mengi.
Yeah. Wa Yanga na sina mpango wa kuondoka Yanga. Na kukatisha hapo David Pasco. Kwa nini Azizi amekuwa mkweli kiasi hiki? Kwa sababu alizungumza alichozungumza na kocha Mokwena. Kwa nini alikwambia nini? Alimwambia kwamba wewe ni mchezaji mkubwa, fanya maamuzi sasa. Naye akamwambia nimemwambia kwamba mimi maamuzi yangu ni kuendelea kuhakikisha Yanga inafanya vizuri kwa sababu ni timu ambayo nina plani nayo na bado sijatimiza malengo ya klabu. Nikiondoka sasa hivi kama vile itakuwa yani nimeidhulumu klabu.
Yeah.
Na sasa hivi hata ukitazama mechi za Yanga, Azizi akitolewa nje amegeuka anakuwa kocha wa timu ambaye
Anakuwa kama kocha. Hey! Tena anakuwa na ubora mkubwa kuliko hata kocha mwenyewe.
sasa yes.
Hata mechi ya Dodoma uliona wewe. Azizi anatoa maelekezo. Tena amechoka maskini ya Mungu, amepiga back to back game mbili za ligi ya mabingwa tena kwa jasho lile, alafu ameenda kucheza dhidi ya Dodoma, ameenda kumwaga jasho vile, mwanaume anapita katikati ya watu alafu anatolewa. Mimi nikajua labda hata angeenda kuvua viatu akajimwagie maji kwanza kule
Washroom.
dressing room au washroom, afu arudi aje akae, lakini mwamba eti hajaenda mahali ndo kwanza anakuwa kama kocha. Ile spirit hauipati kwa mchezaji yoyote sasa hivi hapa Afrika.
Ndio.
Unaipata kwa Aziz Ki tu. Kuwapata wachezaji kama Aziz Ki sasa hivi ni gharama kubwa sana. Lakini can you imagine mchezaji ana enjoy kucheza Young Africans, ana enjoy, hataki kuondoka. Kwa nini hataki kuondoka? Kwanza ni ile transparency ya viongozi wao. Bwana Azizi, sisi tunakupa kila ambacho nakihitaji, lakini sisi tunaomba utupeleke sehemu fulani. Tunaamini Azizi wewe ni great mchezaji mkubwa sana, una uwezo wa kutupeleka sehemu ambako sisi tunahitaji. Unajua mchezaji ukishaaminiwa na viongozi, viongozi wakiwa wanakupigia magoti, bwana Azizi tunaamini wewe una uwezo. Mchezaji anajijengea confidence, inakuwa maradufu kwake kwamba kumbe mimi naaminiwa kwenye hii klabu, why niondoke? Yale anayoyapata Young Africans anaamini hawezi kuyapata sehemu yoyote.
Sehemu nyingine, okay.
Lakini pia can you imagine Young Africans namna ambavyo ina grow kwa kasi.
Yeah.
Points ambazo Yanga amezikusanya kwenye misimu miwili ni points nyingi sana. Sasa Yanga amecheza na Mamelodi, lakini eneo zungumzwa ni Yanga sio Mamelodi.
Yeah, very sure.
Kuna watu nilikuwa nawaambia tena siku ile unakuja kunihoji hapa hapa Pale tulikuwa tumesimama nikakwambia hawa Yanga ni wakubwa kuliko Mamelodi. Unakumbuka kauli yangu?
Ya, ni kweli.
Ukasemaje?
Mimi nikasema Devi acha kuota bwana. Mimi nikajua unaota.
Ukaniambia niamke usingizini.
Amka usingizini. Kwa nini useme Mamelodi ndogo? Mamelodi wanataja hadi bilioni 5, bilioni 6. Mamelodi, Yanga kikosi kizima kile.
Baadaye ulikuja ukaamini.
Baadaye nikakaa nikafikiria nikasema bwana lile friji linalopoka kumbe. Ndio nikajua kumbe naongea vitu vya kweli.
Ninaongea vitu vya ukweli.
Shida ya friji bwana, taarifa zinatoka kabla ya wakati.
Ndio shughuli yenyewe.
Yaani wewe unasubiri wakati sahihi, lakini mwenzio anakupa kabla nini ya wakati.
Ya wakati ndio friji ilivyo. Na ndio faida hii. Wadau wanafurahi, kwani wadau wafurahi?
Wana enjoy.
Wadau wakisubscribe wana enjoy.
Yeah.
Sasa unaona vitu ninavyokuambia. Ninachotaka kuambia ni kwamba nilisema kwa nini Yanga ni wakubwa, kwa sababu Yanga kwa age wako mbali sana.
Ndio. Okay.
Ukishakuwa mkubwa siku zote, kama unazidiwa bana, hiyo quality unazidiwa, hiyo investment, wewe unajua namna gani utapita na kuwapiga watoto. Yanga waliwapiga, Yanga leo walikuwa wako nusu finali, ingekuwa sio dhulma.
Yeah.
Na huyo aliyofanya balani Stephane Aziz Ki. Kwa namna ambavyo pesa zinapelekwa mezani, Stefani alikuwa ni mtu wa kuondoka. Lakini haondoki kwa sababu kwanza anapata hospitality.
Okay.
Hospitality, ukarimu, namna ambavyo Yanga wanamkarimia, hawezi kupata sehemu yoyote ile.
Yeah.
Yanga wanamwachia uhuru sana, free sana. Aziz Ki unajua unakutana naye klabu. Hello, hata ajali. Aziz Ki unakutana naye kwenye basketball, unakutana naye viwanja, lakini akiingia uwanjani balaa lake unaliona. Sasa yale mambo hawezi kuyapata sehemu yoyote ile, lakini pesa anayopewa pia ni nyingi.
Na mkataba mpya inaonekana pia wamemuongezea mshahara.
Baya mno, sio mshahara. Unajua sio unaongea mshahara. Wewe ndo wale wafanya kazi, unaenda kuomba kazi, unaambiwa nakupa tu mshahara unaridhika.
Kuna vitu pia vimeongezeka.
Yaani pale sio mshahara, mshahara pale, mshahara ni kipengele kingine. Pale kuna mabonus. Kila mechi.
Zote wamemuongezea
Yani kila mechi Aziz Ki una special bonus yako. Kila mechi.
mechi.
Tofauti na wachezaji wengine. Wewe una special bonus yako. Ukifunga goli Aziz Ki una bonus yako. Kwa mwezi Aziz Ki ukiachana mshahara, wewe una bonus yako kwa mwezi. Sawa? Hiyo ni kwenye ligi tu domestic, lakini ukija kwenye ligi ya mabingwa una bonus yako. Sasa wewe angalia mzigo ni kiasi gani.
Yeah.
Gari la kifahari, jumba hilo, kila kitu ambacho Aziz anakifanya sasa hivi ni kama tu mchezaji wa Ulaya, lakini yuko tu Young Africans. Sasa wewe unafikiri ataondoka vipi?
Young Africa.
Mkataba miaka miwili pale mezani na kipengele cha kuongeza mkataba.
Ndio.
Lakini pia ameahidiwa. Yeye ndo amesababisha sasa Yanga waingie sokoni wakatafute jitu la mtumba lingine tofauti na huyu wa Dube ambaye anaingia sasa hivi.
Striker. Yanga atakuwa na mastriker kama watatu sasa au wanne.
Yaani wasiwasi wangu ni kwamba kwa hii style Yanga wanaoenda nayo kuweza kuwazuia wachezaji wao wakubwa kama Stephane Aziz Ki. Hiyo tu kwanza ni ushindi.
Yani kweli.
That's winning. Kuweza kumzuia mchezaji kama Aziz Ki.
Kwa sababu kwa ile fomu ya Aziz Ki na klasi yake, ukitazama timu zinazomhitaji, alafu ni watu wenye msuli wa pesa, wanaweza katoa pesa yote kumsajili, alafu bado Yanga wanasema hapana, hii nyumba haiuzwi, ogopa matapeli.
Unamzuia Aziz Ki. Oh, wewe. I say. Ogopa matapeli. Sasa ukiona klabu inaweza kumzuia mchezaji mkubwa kama Aziz Ki ambaye ana ofa kubwa kubwa, hadi matimu ya kwa kina Ronaldo kule alikuwa anamtaka kule
Yeah. Nani kule ya
Warabuni huko Saudi Arabia huko. Yanga amemzuia. Kama Yanga ameweza kumzuia Aziz Ki, na maana wanazuia wote. Diarra atazuiwa, yao Pacome. Sasa Pacome kitu, yani kama Aziz Ki amezuia kila Pacome ataenda wapi?
Pacome akina Aucho tena wapi?
Ataenda wapi tena? Baba yule pale amebaki, kocha mchezaji. Yule ni kocha mchezaji. Mimi Yanga na wasaluti sana. Kuna namna viongozi wa Simba. Unajua kuna namna unataka kuongea lakini hauwezi kuwaacha kuwasema, kuwapaparaza, kuwaparaza kidogo wenzangu Simba.
Yeah, very sure. Simba wenzio?
Ndugu zetu Simba.
Ah, okay. Ama nimesikia wenzangu Simba.
Ndugu zangu Simba ndio.
Ah, sawa.
Kwani kuna shida gani kwa ndugu Simba mimi?
Mimi kama mimi nilivyokuwa, mimi wenzangu Mtibwa Sugar.
Mimi ndugu zangu Simba, Yanga wote ndugu zangu.
Sawa. Ah, mimi Mtibwa Sugar.
Kwa sababu sasa Simba wale sasa hivi Young Africans wanaonekana kabisa wanawapiga bao. Simba kuna namna inabidi wajifunze yale Yanga wanayofanya.
Kweli eh?
Walishindwa kumzuia Chama na Miquissone mpaka leo hawajapata kombe la ligi kuu.
Hatari.
Wakasajili rundo la wachezaji 8. Yanga wenzako wanajazia tu.
Shughuli imekwisha.
Wanajazia tu, wanajazia tu. Hawaleti rundo la wachezaji, wanajazia tu, wanajazia tu, wanajazia tu. Kwa hiyo kuna namna inabidi waige. Kumzuia Aziz Ki ni ushindi kwa Yanga. Na waona kama Yanga inataka sasa hivi kama PSG, nashangaa. Sasa PSG kuchukua ubingwa yeye anachukuaga tu pale.
Yeah.
Bayern Munich ndio msimu huu Bayer Leverkusen anaenda kumtoa pale. Lakini misimu yote anahangaika na hiyo kombe la Liga na ni Bundesliga, sio? Sasa Yanga anataka kuja kuwa kama vile kama wale ma PSG, ma Bayern huko, kama Man City. Maana Man City akichukua mfano msimu huu anachukua gold. Kombe la gold. Sasa sio mchezo kwa sababu anachukua misimu mitatu mfululizo. Sasa Yanga anataka achukue hadi miaka 10 mfululizo kwa hiyo hali. Kwa sababu kama viongozi kule sasa hivi wameanza kupigana makofi wenyewe, Mpaka sasa hivi hawajui hatima ya timu yao ni vipi, alafu huko watu ndo kwanza wamemzuia Aziz Ki. Wewe unategemea nini ndugu yangu? Kuna msiba mzito unakuja aisee.
Hatari.
Naomba niondoke bwana.
Sawa, kuna msiba mzito unakuja, ndio Waswahili wanasema tabu ama shida iko pale pale. Tuwapongeze pia Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Wasiliana nao ili uweze kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini ukiwa na Jaba basi mzigo wako utakuwa sehemu salama, sehemu nzuri kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Umetoka kusikia maneno mazuri na matamu kutoka kwake Mwamba, mzee wa FRIJI BOVU, David Pasco. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.